Mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, tunakukaribisha tena katika kipindi cha H-Express ambacho kinakuja kwako kupitia runinga hii wakati huu. Kwa hivyo tunaomba uandamane nasi ili tuweze kuelimishana katika masuala ambayo yanafungamana na familia na jinsi gani tunaweza regesha matumaini katika nyumba zetu. Siku zote siko peke yangu, niko na mshauri mzuri sana ambaye amekuwa wa msaada mkubwa. Ningependa kumleta mbele yako aweze kusalimia mtazamaji. Mwalimu Omandi, msalimie mtazamaji.
Mjambo watazamaji karibu katika programu ya leo.
Asante. Huyo anaitwa Mzee David Omandi. Wale wanapenda Kiswahili wanamuita Daudi.
Daudi. Ni kweli, ni kweli.
Daudi Omandi. Karibu na mimi mwelekezi wako wa kwetu wananiita Tabnacha Uduor. Karibu tuandamane mpaka tamati ya kipindi hiki, na ninaamini kwamba utaweza kuelimika na kuhamasishwa katika masuala mengi ambayo tutaongelea leo. Na mtazamaji na mwalimu, kwa sasa tuko juma la 4 na tumekuwa tukiendelea na tutazidi kuendelea na msururu wa vipindi hivi kwamba tunaongelea kuhusu mimi kasoro.
Kasoro.
Mimi kasoro kwamba katika mandhari ya ndoa kwamba kuna ndoa na kuna mambo ambayo huenda ikawa yametendeka pale yakaleta kasoro fulani ambayo watu wakawa na wamekosa matumaini katika ndoa zao. Na leo tunaregesha hiyo ladha.
Asante.
Tunataka kwamba watu wazidi kukaa ndani ya ndoa jinsi Mungu alivyotabiria. Pengine mpaka wakati huu, mpaka wakati mali tumefika katika somo hili, maoni tu ya kwako Mwalimu Omandi, pengine umeona nini ambacho kimetokea kwa ukubwa ambacho pia ungependa kumweleza mtazamaji?
Asante. Kile ambacho nimeona katika programu yetu ni kwamba tuna address shida ambayo siko nyumbani kwa sababu ya mawazo yetu kuwa tofauti na reality.
Ndio.
Ukweli ni kwamba shida siko na zingine tumesi address, wengine zinatokana na maumbile vile mtu ameenda akibadilika, zingine zinatokana na jinsi ambao wameshindwa kutumia fedha ambao Mungu amewapatia nyumbani, watu wamewachana. Zingine zinatokea kwa sababu ya unene ama uembamba, zingine zinatokea kwa sababu ya ukosefu wa mawasiliano ama kutokuwa waaminifu. Tunapozungumzia mambo ya family, we are addressing what is happening. Na nia yetu ni kwamba ikiwa umeathirika katika jambo moja au nyingine kati ya yale ambayo tunazungumzia, tafadhali tafuta mshauri. Yaani hatuongei tu, tunaongea kukuchokoza ili ukigundua ya kwamba wewe uko katika hiyo hesabu ya wale ambao wameathirika ya yale mambo ambayo tunaongea, tafadhali tafuta msaada ili usije ukaendelea kugonjeka. Maana psychologically kuna watu ambao wako na stress, wengine wako na depression, wengine wanalia, wengine hawalali kwa sababu ya yale mambo ambayo tunaongea hapa.
Kweli?
Kwa mfano vile tuliongea wiki iliyopita kuhusiana na ukosefu wa mtoto katika maisha ya ndoa. Akina mama wangapi wanalia kwa sababu ya kukosa watoto?
Ndio.
Wanaume wangapi ambao wanalia kwa sababu ya kukosa watoto? Wengi. Now, what do you do? Ikiwa umeshindwa kupata suluhisho, tafuta mshauri. Mahali popote pale mahali upo, kama ni Kisumu, kama ni Kakamega, kama ni Kitale, kuna washauri wako karibu.
Watakupa ushauri na sana.
Ukiwakosa tuandikie message ama piga simu, tutakusaidia kutoka hapa.
Asante.
Yeah.
Mtazamaji, nadhani mpaka hapo unazidi kupata mambo ambayo tunazidi kuyafungua kwako, na kama uko makini zaidi basi unaelimika na unahamasishwa na unafanya mabadiliko kuanzia leo. Leo nataka tuongelee tena kasoro nyingine ambayo imedhihirika katika ndoa. Mara nyingi tunajua kwamba mtu anapoingia katika ndoa ama ndoa huanzwa, tuliongea wiki jana kwamba kuna maumbile yatakufurahisha, lakini kuna jambo ambalo ni la uzito zaidi ambalo tunaliita mapenzi, ambalo ndio kwanza wanasema ndio linaendesha hata hii safari yote.
Amina.
Je, hili swala zima la mapenzi na ndoa ni mambo unaweza yatenganisha ama ni kitu kimoja huwezi kukitoa?
Msingi wa ndoa ni mapenzi. Na wakati ambao vijana wanatafutana, wanakuwa attracted to each other, alafu wanaanza kutengeneza huo uhusiano wa mapenzi. Kuna mvuto fulani ambao iko ndani ya maisha ya huyu kuelekea kwa yule ambaye anayempenda. Naye yule ambaye anapendwa akipendeka, naye anaanza kuvutwa na yule ambaye anamtafuta. Alafu hii inawaleta pamoja.
Pamoja.
Lakini wakati wa kutafutana, Kuna mambo mengi sana ambayo hufanyika ndio yule mwingine ambaye anatafutwa aanze kugundua ya kwamba hakika huyu mtu ako serious, amenipenda. Lugha inayotumika, zawadi zinazotumika, mahali ambao wanakutana, kile ambao wanakula, hizo zote zinakuja kufanya roho ya huyu igundue ya kwamba hakika huyu kama ni mwanaume amenipenda.
Ndio. Ndio.
Now wakija katika maisha ya ndoa, yeye ako na hakika kabisa huyu mtu amenipenda na roho yake yote. Sasa anakuja kuishi nyumbani akijua amefanya nini, amependwa, na anataka ile lugha iendelee katika maisha ya ndoa yote.
Kweli.
So upendo katika ndoa ni lazima na inatafutwa na wote. Mume anataka aonyeshwe ya kwamba bado anapendwa, mke anataka aonyeshwe ya kwamba bado anapendwa. Lakini katika programu hii ya Mimi Kasoro, kuna kasoro ambazo zimetokea katika maisha ya ndoa.
Ndio.
Jinsi ambavyo watu walivyoanza sio vile wako saa hii, sio vile wanapendana saa hii.
Asante, umeingia vizuri kwamba jinsi watu walivyokuwa wameanza sio vile walivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pengine tueleze tu kwa uchache. Unamaanisha nini ukisema kwamba jinsi walivyoanza? Kwa mifano iliyo hai kwamba walianza hivi ikakuwa kwaje?
Asante. Nataka kusema hivi, mvulana anapoanza kuchumbia msichana, anafanya bidii sana, ana create a lot of time, anatafuta mbinu nyingi kujaribu kumwonyesha ya kwamba hakika amempenda. He is the right person ambaye anatakiwa kumwoa.
Ndio.
Si wewe peke yako ambao umeapproach huyo msichana, ni wengi. So wote wanang'ang'ana, kila mtu na mbinu zake ili adhihirishe kwa yule msichana ya kwamba kwa hakika amempenda mpaka ndani ya roho yake.
Na mbinu zake.
Ninapokumbuka miaka nikiwa kijana, mabarua ambayo tulikuwa tunaandika sisi hatukubahatika tuwe na simu, hatukuwa na Facebook, hatukuwa na nini.
Ndio. Nyinyi hamkuwa na simu kama zetu hizi.
Sasa ni barua
Unakuwa mshairi.
mpaka utafute karatasi ambayo imechorwa ile hati. Kulikuwa na hati hapa na maneno mazuri yameandikwa hapo, na kuna arrow imechomwa kuonyesha hii ni upendo.
Ndio.
Alafu maandishi ambayo tulikuwa tunaandika, unaandika maandishi ambayo ina attract mtu
Ile inaitwa calligraphy.
kabisa. Yaani unaandika. Alafu maneno ambayo unayataja pale yana communicate kwa yule ambaye ataisoma ya kwamba hakika huyu mtu ako serious. Maana unamuonyesha everything. Yaani ninapokuona macho yako yanakaa kama ndama ambaye iliyozaliwa jana. Unajua nataka kuleta hiyo lugha. Mama anaposoma lugha kama hiyo, macho meupe ambayo yako kama ndama ilizaliwa, yaani anasikia, anasema huyu mtu kweli huyu ameniona huyu.
Kweli ananipenda.
Sasa anavutwa na ile lugha ya mapenzi ambayo nimepeana. Alafu anakuja karibu, naye anaanza kunitazama, aone nakaaje, nampendeza wapi, kweli ninampenda, ninamheshimu. Ni nini ambayo inaonyesha hizo vitu zote? Kuna gifts tulikuwa tuna exchange, hata handkerchief kitu kidogo tu. Kununulia msichana huyu mpeleke kwa hoteli ya kunywa chai na mandazi. Miaka yetu hiyo ni kitu kubwa sana.
Ilikuwa kubwa.
Nao anafika mahali anafunjika funjika. Anasema in fact kati ya wale wote ambao washawahi kuja, huyu amenifutia.
Yaani yale maneno ndio yanamvunja. Amewazidi wote.
Nao akija karibu, ile uhusiano wetu wa mapenzi inaanza mpaka mwisho, inaenda inafika mahali ambao watu wanaoana officially, wakitrust ya kwamba hakika huyu mtu amefanya nini, amenipenda. Nao wacha tuanze kuishi katika nyumba moja, tunafanya vitu pamoja, ndio tunakuja kuanza kugundua kuna kasoro ambao hatukuona.
Ndio. Kwa hivyo pale mkianza kulikuwa na mwingiliano mzuri, maneno yalikuwa matamu.
Matamu.
Na hata umeeleza vizuri kwamba ni maneno ambayo yanamyeyusha, yanamvunja vunja viungo, anakuwa laini.
Kabisa, laini.
Lakini sasa umesema kwamba mumefika kiwango kwamba mapenzi yamekuwa, mumeoana, mmekuwa mume na mke.
Tumeoana.
Sasa haya maneno matamu, haya maneno ya kuvunja vunja na kuyeyusha yanaenda wapi? Ama kama hayapo, shida iko wapi?
Asante. Katika maisha yetu ya Kiafrika, sisi huwa tunajua mapenzi huwa moto wakati unatafuta.
Ukimuwin kutoka kwao uone umemleta nyumbani, amekuwa mke, umelipa dowry, amezaa mtoto. Unajua huyu sasa hii maneno ya kuwindana imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. In African culture hiyo mambo ya mapenzi inafanya nini? Inaisha.
Imeisha hiyo.
Pengine kidogo utaona acts, some small acts ya mapenzi, lakini lugha ya kutumia ya kumuyeyusha mama hakuna, hiyo inaisha.
Ule ushairi hauko.
Sasa mama nao maumbile ya mwanamke ni kwamba aliumbwa awe appreciated, apendwe, awe appreciated, yaani kila mahali yako mumuone kama maua. Ndio sababu unaona mama huwezi kutoka mbele ya watu kama hajavaa vizuri, ajigurumu kabisa mpaka aone anastahili kuja mbele ya watu.
Ndio.
Now yeye anatazamia uendelee kumwambia vile ulikuwa unamwambia akiwa msichana, lakini sisi huwa tunabadilisha tumebadilisha mkondo sasa, tuna hiyo mambo tumesahau, tunaendelea na hata activities. Anangojea aambiwe anaonekana ako beautiful.
Macho sasa si ya ndama wa jana.
Ile jina ya kusema I love you hiyo iliisha kitambo. Mama anaitafuta miaka na miaka, hajawahi kuambiwa anapendwa tena. So they get discouraged ya kwamba inaonekana hii haikuwa mapenzi ya kweli, huyu mtu pengine aliniadaa. Sasa huku ndani ya roho yake anafikiria amekuwa rejected, anaanza kujiangalia, pengine ni vile nimekuwa mnene, pengine ni vile nimelose shape. Anaanza kujidharau kwa sababu haambiwi ya kwamba anapendwa. Tunapogeukia wanaume tunawauliza swali, wanaume, what is happening? Kwa nini hamwambii wanawake wenu tena ya kwamba ni wazuri, unawapenda? Wanasema hatujawahi ku withdraw our first word ya kusema I love you. Nilipomwambia akiwa msichana, it still stands.
Kwa hivyo hii moja ambayo nilimwambia hivyo inamaanisha kwamba hili neno kwamba nakupenda kwa mpendwa wako ama kwa mke wako
Lina nguvu sana.
halifai kuwa tamko moja.
Actually lina nguvu sana na linafanya mtu ajisikie ya kwamba ako. So tusipolitamka, tusipolitumia kila wakati kuonyesha mtu ya kwamba unampenda, unamuappreciate, afeel ya kwamba hata yeye ako, anavunjika moyo. So upendo wa nyumba nyingi umefanya nini?
Umepoa.
Umepungua. Umepungua kwa nini? Haupaliliwi, hautayarishwi ili uendelee kuwepo. Ni kama moto wa makaa ambao uliwaka, alafu makaa yameisha nguvu, moto umefanya nini?
Au kupulizwa.
Umeanza kuzima.
Umepungua.
Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kwamba kweli mapenzi yako after mumeoana, watoto wakianza kuja, attention ya mama kwa mume wake inagawanywa mara ngapi? Mara mbili.
Mara mbili.
Mama anagawa upendo wake kwa mtoto ambaye anayekuza, which is a very good thing. Lazima kuwe attachment kati ya mtoto na nani? Na mama.
Na mama.
Yule mume ambaye alikuwa anapewa 100% love, bado akiendelea kudemand that love ambayo iko 100%, atakuwa anakuwa mzigo kwa mama. Lazima ajue upendo imekatwa nusu, mtoto amepewa.
Asante. Unajua umetoa huo mfano nikakumbuka wakati fulani kuna watu walikuwa wanasema kwamba wakati umeoana na mke wako, mko katika mahusiano mapya, hata akitembea kule mjini, vitu ambavyo anaona anataka kununua vyote ni vya kumuhusu mumewe. Lakini wakati ambapo anapata mtoto, hiyo fikra tena ni kama inabadilika.
Inabadilika, anaangalia mtoto zaidi kuliko mume, lakini sivyo inavyostahili kuwa.
Njia stahili ni hipi?
Asante, inastahili ya kwamba wa maintain that relationship ya kwanza. Watoto ni kama ni zawadi ambayo tumeletwa, ni majirani, lakini urafiki wetu wa ndoa kati yangu na mke, mtoto asiingilie. Mama ajue ya kwamba rafiki yake ambao anastahili kumpa upendo na attention ya 100% ni mume. Watoto ni majirani. A create time ya kutosha kwa mume wake ili waendelee kupalilia ile upendo ambao walianza nayo.
Kuna hili neno unazidi kulirejelea, nataka uingie ndani zaidi, utueleze, kwa sababu hii kasoro nadhani ina uzito hata wa kuvunja nyumba. Umesema kwamba kuna hilo swala la kupalilia. Huyu mwanaume, huyu mwanamke anapalilia vipi?
Asante.
Pale nyumbani kuhakikisha kwamba nairuka hii kasoro kwamba mume wangu asione kwamba simpendi, mke wangu asione simpendi, anapalilia vipi? Ni jembe gani hilo anatumia?
Asante. Unajua wale ambao hawawezi kuelewa lugha ambao tunaenda naye anafikiria mambo ya chembe.
Ndio.
Ni neno nzuri hilo vile unauliza. Nao ni vitu vipi ambao ulikuwa ukitendea mke wako anafurahi, usiache kuvifanya. Kwa mfano, kuna watu ambao wamezoea kuleta surprise gifts.
Aha.
Ameenda kazini kule, alafu akipita kutoka kazini anapitia mahali ananunua kakitu kadogo, si ka pesa mingi, kadogo lakini ambao mke wake hupenda, alafu anakuja anamsurprise. Kuna surprises nyingi ambao watu hufanya. Anaweza kuja aweke kwa pillow mahali mama analala, ama aweke kwa kitanda ikiwa ni kitu kizuri, sehemu ambayo mama akipita ataona. Ama anaweza kuja akiwa ameificha nyuma ya mgongo, ili wakati anagonga mlango mama anakuja kufungua, anamhug, alafu anampatia there is a gift for you. Si gift kubwa, ni maua. Kuna akina mama huvutiwa sana anapopewa ua. Wasungu wanapenda hii kuliko Waafrika. Unajua sisi tunaona hiyo ni kazi ya upuzi. Now
Jamani, utaniletea ua ama utaniletea unga nipike ugali? Unajua ndio baadhi ya fikra ambazo zipo hapa nje. Endelea mzee.
asante. Nataka kusema hivi, hii issue ya hugging. Hugging sijui kwa Kiswahili tunaweza kuiita nini?
Kukumbatiana.
Kukumbatiana. In an African culture tunaona ni kama ni tabia mbaya. Katika Western culture hugging inakuwa ni kitu ordinary, ni njia moja ya kusalimiana na kuonyesha kwamba mnaheshimiana, mnapendana. Now katika akili ya wanawake they prefer hugging more than hata salamu ya mdomo. Ijapokuwa our culture inazuia watu wakubwa wasihug mbele ya watu wengine ama mbele ya watoto.
Watu ndio
Inachukuliwa ni tabia mbaya. Lakini mama katika nature yao wanasikia vizuri unapomhug. Ni bwana na mama, hata watoto wakiweko, they will be happy to see baba akipenda nani? Mama yao.
bado tunapalilia.
Asa hiyo ni kupalilia. Can I tell you, yule ambaye hajui asione haya anapoanza kumwambia mama nimesoma kitu, nitakuwa ninakusalimia kwa njia ya kukuhug.
Aha.
Anapotoka kwa nyumba na hug mke wake, anamwambia take care, Mungu awe pamoja nanyi, tutaonana jioni. Akija kutoka kazini wana hug each other. Hugging communicates kwa akili ya mama ya kwamba bado unamuenzi, unampenda. Lakini hii hali ya kunyamaza, haujawahi kumwambia unampenda, unatoka asubuhi kama mwizi, unarudi kama mwizi. Mama hata akiwa huko hauna haja na yeye, unaingia na mizigo unaweka huko, unaingia kwa bedroom unachange, umuongeleshi, mama anajua ameisha. Mbona huyu mtu siku hizi hanipendi? Ninaendelea kuongea kutoka upande wa mume, kwa sababu wanaume wengi ndio huonyesha upendo kwa kina mama.
Ndio. Aha.
Mama especially wa Afrika, kuna boundaries ambao wameweka wasionekane sana wao ndio wanatafuta upendo kwa wanaume.
Wanaitisha upendo kutoka kwa. Aha.
Yeah.
Asante. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo baadhi ya mambo ambayo unaongea tukiongea kuhusu kupalilia.
Kabisa. Unajua tunaposema kupalilia lugha, lugha tamu, lugha nzuri, umukumbushe vile ulimuona.
Lugha tamu. Aha.
Mtu kama mimi niko zaidi ya miaka 62.
Na mpaka sasa mzee una hug.
Mpaka saa hizi bado na hug mama, na muhug kabisa, na tena namwambia nampenda.
Sasa bado unapeana surprises. Ah, wewe uko vizuri.
Yeah. Unajua mama anafeel ya kwamba bado ni kijana, kwa sababu actually we are still there.
Ndio.
Tuko kwa hiyo stage. Tumezeeka lakini bado tuko kwa hiyo stage. Maintain it.
Asante. Kwa hivyo
Wacha ajue kutoka kwa roho yako ya kwamba unampenda. Actually mama ataishi vizuri, atakuwa anaimba nyumbani, anapopika anaimba, si hata anaimba ako na huzuni, anaimba kwa sababu ako na furaha.
Kwa furaha. Kwa sababu anaona kwamba bado mzee ananidhamini na anaona kwamba, kwa hivyo hapa tunaona kwamba mapenzi bado yako sawa.
Asante. Asante. Kitu kingine ni kwamba jua ni nini mama anapenda, mtendee. Kama mama ukitaka kupalilia mapenzi, Ni kwamba wakati fulani panga mpeleke outing. Inaweza kuwa ni mnatoka hapa muende Nakuru, muende muone flamingo, mzunguke, mnunulie kitu kizuri, mrudi nyumbani, namwambia nilikuwa nataka upumzike leo, tunataka tuone nature.
Ndio.
Unaweza kutoa mama nyumbani, mpange umpeleke hata Mombasa, tour ya some 4 or 5 days, muende mfanye swimming, mfanye nini. Mama kabisa mama akirudi nyumbani anasema, "Hey, huyu mwanaume leo round hii amenitreat, huyu kumbe ananipenda bado."
Kule chapati za layers.
You are communicating. Wakati mwingi hatuna nafasi na wanawake wetu. Ni vizuri ukitaka kuonyesha mama upendo, create time kwake. Ucreate time inaitwa quality time.
Time.
Wacha time ile unaonekana. Quality time ya wewe na yeye, muwe na yeye, awe na nafasi ya kuongea na wewe, akwambie her feelings, ashare some opinions, na wewe muongee mambo yale ambayo ya maisha yenu peke yenu. Hiyo ndio inaitwa quality time. Wakati mwingi wakina mama watupati. Mama zetu wazazi wanatupata more kuliko wake zetu.
Kuliko wake zetu.
Maana nikitoka Nairobi, kama mama angekuwa hai, mama yangu, ninaenda nisalimie watu kwangu, nawasalimia nimefika kidogo, nawaambia wacha nione nini wazazi.
Nione mama.
Nikifika kwa wazazi, mama anaanza anasema, mtoto wangu umekuja, tukae, kuku inachinjwa, ningoje ipikwe tukule na wao, alafu nikija nyumbani ni saa 4.
Tayari umepitiliza muda. Kule kwa mama umekaa zaidi kuliko kwa mke.
Kuliko kwa mke wako. Anyway, create time, create quality time ili muwe mnakutana, mna share about your love, about maisha yenu.
Aha.
Wakati mwingi hawa mama ambao wako nyumbani wanafeel hawapendwi kwa sababu we have never given them time waongee nasi.
Asante.
Yeah.
Na pengine hapo tu katika swala hilo zima la mapenzi umeeleza vizuri vipengee hivyo vya kupalilia. Nadhani mwanaume ambaye akili yake iko wazi sahihi amepata tips mbili tatu ambazo zitamsaidia kuenua tena,
Kupalilia upendo nyumbani.
kupalilia tena upendo pale nyumbani. Lakini unagundua kwamba katika swala zima la upendo saa zingine pia utapata linaenda kiwango cha ndani zaidi, kwamba na hili nataka tuliongelee kwa undani zaidi kwa sababu ni swala ambalo limekera wengi, kwamba tulipoanza tulikuwa wapenzi na tulipendana na tulikuwa na muda mwingi kati yetu, na hata katika masuala mazima ya kuendesha gari, mzee alikuwa anaendesha vizuri bila wasiwasi, mama alikuwa anaendesha bila wasiwasi. Lakini sasa tena kumeanza kutokea ulegevu fulani, kwamba mzee anapata kwamba afadhali nikae nicheze bao na wazee siku nzima, anarudi hata nyumbani kulala pengine hata saa 5 usiku, akirauka vile umesema kama mwizi. Na pengine hapo sasa.
Asante na nimekuelewa. Tunaongea lugha ya watu wazima.
Ndio.
Katika maisha kuna mambo ambao huenda yakigeuka, mambo hubadilika. Hata gari hizi ambayo tunanunua ikiwa mpya iko na nguvu, inapanda milima, ikienda ikienda inaenda.
Ndio.
Lakini kuna wakati ambao inafika mahali hiyo gari ambayo ilikuwa inapita milima inachemuka, hata inashindwa kupanda milima.
Aha.
Na katika maisha ya ndoa kuna wakati inatokea ya kwamba ungependa kuonyesha watu wako mapenzi, lakini unapata nguvu ya kuwaonyesha huna. Hii ni kasoro ambayo imeleta tatizo kubwa katika maisha ya ndoa kwa upande wa wanaume. Unaposhindwa kupanda milima ambayo ulikuwa unazoea kupanda. Nafikiri hiyo lugha inaeleweka.
Ndio.
Tatizo hili limeongezeka sana katika nchi yetu ya Kenya, ya kwamba over a sudden unapata mambo yanamegeuka. Nafikiri mkisoma kuhusu dysfunction za mwili, wanaume wanaathirika sana, na hakuna kitu ambao kinaumiza mume kama kupoteza sehemu hiyo ya mwili. Ni kama anaona ni kama dunia imefanya nini, imeisha.
Imepaswa. Ndio.
Namba moja, anashindwa kucontrol mke wake, kumwelezea what has happened. Mke hataelewa ya kwamba ni kasoro ya kiafya ambayo pengine imetokea kwa mwili ikafanya mume huyu akashindwa kupanda milima.
Now, kasoro hizi nisiseme kidogo kwa uchache.
Ndio.
Inawezekana huyu mwanaume ako na shida ya moyo. Heart problem can actually cause gari isipande milima. Inawezekana huyu mwanaume ameathirika katika shida ya mawazo. Stress inaweza kuzima gari. Inawezekana huyu mwanaume ako na shida ya mishipa ya damu ime block somewhere, sehemu zingine za mwili hazipati supply ya damu ya kutosha. Now, kutatua jambo hili ili isilete shida nyumbani ni kwamba ni vizuri mume ajieleze kwa mke wake ya kwamba hakika mimi nakupenda, lakini I have a problem.
Ndio.
Naomba unipeleke hospitali tujue ni shida gani. Mama ambaye aliye na akili zake ataprotect mume wake, ataprotect image ya mume wake, kwa sababu wanaume wanaogopa sana jambo hili lisitajwe katika society ya kwamba ako na kasoro. So many people wamekufa bila kusema ya kwamba alikuwa na shida hiyo, kwa sababu ni kama kuna connection kati ya our authority na mambo hayo.
Ndio.
So usipokuwa open kwa your wife, umwambie ni shida, your wife ataanza kukuaccuse. You are unfaithful, kuna mahali unaenda, pesa zako siku hizi unapeleka wapi? Anaanza kukuchunga, anaona ni kama kuna vitu unafanya behind the scenes. Ndio sababu unashindwa kumwambia mama, usinisukume sana, ni mimi ni mgonjwa.
Ndio.
Lakini hutasema ni mgonjwa kwa sababu akijua ya kwamba hiyo kasoro iko.
Shikilia hapo.
Asante.
Shikilia hapo. Mtazamaji, tunataka kuchukua mapumziko mafupi kwa sababu muda umetupa kisogo. Lakini kuna mambo mazuri ambayo Mwalimu Omandi alikuwa ameanza kuyasema kwamba mama akijua itakuwaje. Mimi nataka nijue jibu, mama atafanyaje? Na kama ungetaka kujua usiende mbali, tunarudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo tutapambanua mambo haya kwa upana zaidi. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga wa jamii. Karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, na natumai mpaka sasa mambo yanazidi kufunuliwa kwako na unazidi kuelimika na kumakinika zaidi pamoja nasi. Bado tunaongelea swala zima la mimi kasoro, na leo tunaangalia kasoro ya uwepo ama ukosekanaji wa mapenzi katika ndoa. Tulipokuwa tukienda mapumziko, ulikuwa umeanza kutueleza jambo zuri kwamba mwanamke akijua itakuwaje. Nataka uendelee tu na pale.
Asante. Najua ni siri ya wanaume kwa sababu mahali ambao nguvu zake za mapenzi ziko imeguswa.
Ndio.
So mume anapoanza kudiscover ya kwamba is not functioning, anakuwa na uoga mwingi sana. Waja kwanza uoga kwa watu nje, anaogopa kwake nyumbani sana, maana ni kama amepoteza familia yake. Mama akijua itakuwaje? Ni mtu atachukulia hili jambo afiche ama atatangaza, ataambia wengine, nitaonekanaje? Kuna watu wengi sana ambao hata wamejidhuru kwa sababu ya mawazo hayo ya kwamba uhai wa mwanaume ni kama umewekwa hapa. So ni tatizo ambalo liko na mimi nataka kusema ya kwamba maisha ya ndoa hayako uniform kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mapenzi yatapungua wakati ambao tendo la ndoa limekufa. Yatapungua, hiyo ni automatic. Kwa sababu Mungu ni kama aliweka hiyo iwe ni kitu ambao kina cement urafiki kati ya mama na bwana for a long time.
Naba.
Nao wakati mmoja amekwama, atawaja yule mwingine anahang. Sasa huyu amehang, hata muhurumia yule ambaye amegonjeka. Kawaida ni kwamba mama angeelezwa ni tatizo lipi liko, waende hospitali alafu waambiwe, oh, huyu mwanaume si ya kwamba ni watu wameweka nje, imegundulika ya kwamba amekuwa mgonjwa, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa mishipa kufungika, inaleta matatizo hayo.
Ndio.
Nao atakapoelewa ni ugonjwa, mama mwerevu hatasukuma bwanake, atampenda vile vile alivyo.
Mhm. Alivyo.
Na tukumbuke ya kwamba tendo hili la ndoa si lazima liendelee mpaka mwisho wa maisha.
Okay.
Si lazima.
Unasema kwamba lina kikomo.
Kuna mahali linafika linaisha, mnaishi mkiwa mnasaidiana katika hali ya companionship, lakini bado mnapendana bila tendo la nini?
Mhm. Mhm.
La ndoa.
Mhm.
Hivi ni kusema nimekupeleka mpaka mwisho wa maisha yenu ya ndoa mkianza kuzeeka.
Mhm.
Si lazima.
Si lazima.
Although ikiwezekana inawezekana. So ni tatizo ambalo liko katika maisha ya ndoa ambalo linaleta upendo nyumbani, unafanya nini?
Mhm.
Unadidimia.
Asante. Hapo hapo tu katika hilo swala bado, na pengine kabla turudie mambo mengine, lakini nataka kwanza tulikabili hili kabisa mpaka tulitatue mwisho, kwamba hapa katika swala zima la mapenzi na haya maswala ya kuendesha gari na katika hilo swala tendo la ndoa, unapata kwamba kuna wengine wanasema mimi huyu mume wangu, mimi huyu mke wangu, wakati ambao tulianza mahusiano na tukaingia katika ndoa, kuna jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya shughuli zetu, lakini kwa sasa naona tena ni kama analeta mieleka, ni kama anataka tupambane katika hali ambayo sijazoea.
Yeah.
Na kuna wengine wamekuja mpaka wakasema mimi hapa naona si sawa, itabidi nitoke. Je, hiyo pia ni kasoro ama kuna jinsi ambavyo inajenga mahusiano?
Asante. Asante, ni kasoro kubwa sana.
Mhm.
Mlipopendana mkaja pamoja, hamukupendana kwa kupingana, kwa kulaumiana, kwa kugombana, kwa kupigana.
Mhm. Ndio. Mhm.
Mlipendana kwa kuhug each other, kuambiana maneno mazuri.
Ndio.
Sasa mkiingia nyumbani katika hali ya maisha ya ndoa, kuna wakati mwingine ambao mnaweza kutofautiana kimawazo, mwanze kugombana.
Mhm.
Ugomvi ni chanzo ya kupunguza mapenzi nyumbani.
Mhm.
Now muone kama mama ambaye anapenda kupiga kelele, anapenda kugombanisha bwanake, akija hata kabla hajaingia kwa mlango anaambia wapi pesa ya mboga?
Mhm.
Yaani unakuja unafikiri watu watakula nini every day, every day, every day. Huyu mwanaume anaenda akilose interest ya uhusiano na huyu mwanamke mpaka itafika mahali hatakuwa na mapenzi na yeye kabisa.
Mhm.
Ugomvi, vita nyumbani inapunguza mapenzi vile umesema.
Mhm.
Kingine ambao kinapunguza mapenzi ambao sitaki kuachilia nje ni lack of appreciation.
Mhm.
Umemtendea mtu jambo nzuri, yaani ulijikakamua ukasema I want to do this ili ni please mwenzangu. Labda umejinyima sana mpaka ukanunua nguo ya 20,000 uletee mke wako ambao si nguo ya kawaida, ni ile nguo ya bei kubwa, umuonyeshe ya kwamba yeye ni mtu wa maana. Alafu utakapomletea umpatie as a gift, mama iangalie, hata asiivae, airushi hapo kwa meza bila kusema jambo lolote.
Mhm.
Mume huyu atalichukulia aje? Atafurahi ama atakuwa hurt?
Mhm.
Ile communication ya upendo ambayo alikuwa anataka kuleta kwa kuleta nguo mpya kwa mama, kwa sababu mama hajapokea ile nguo ama aivae, amshukuru bwanake, actually it kills the same same thing ambayo alikuwa anataka kujenga inapomoka.
Nadhani hata mimi ukiniuliza ni kwamba kama nimemletea mke wangu zawadi leo na nione kwamba pengine hajaipenda. Kwa mfano hata nimemnunulia keki leo nikamletea keki na akaichukulia kwa madharau, nadhani nitachukua ufunguo wa zawadi ya keki na kufuli niende nifunge. Na nadhani kuanzia hiyo siku hakuna siku nitajaribu hata kumletea hata hiyo keki.
Asante, ni wanaume wengi wamefanya hivyo, wengi wamefanya hivyo.
Mhm. Aha, kwa hivyo tuko wengi. Mhm.
Unajua, when their gift is not appreciated, wanasimamisha kununua.
Mhm. Aha.
I have so many friends ambao wanasema yeye aliacha kununulia mke wake nguo zamani kwa sababu alipojaribu kuleta, mama alimgombesha ama aliitupa huko ama aliipeleka akapelekea mamake.
Sasa mama anafaa afanye nini wakati ameletewa nguo ambayo, kwa sababu ukweli tuseme, tuweke wazi kwamba saa zingine ndio mzee amefurahi ameleta zawadi, lakini ukweli ni kwamba Wacha leo nisimame na wamama. Mimi kama mama nimeangalia nikaona, jamani, hii nguo mzee ameleta, hii ni nguo ya aina gani? Hii nguo hata siwezi osha nayo vyombo. Mama anafaa afanye vipi? Kwa sababu unasema kuna hiyo hatari kwamba akikataa hiyo zawadi huenda asipate zawadi nyingine. Sasa huyu mama ajikomboe vipi?
Asante.
Ameletewa zawadi ambayo si nzuri na hafai kukataa, atafanyaje?
Asante. Hilo ni swali nzuri. Jambo la kwanza, mama atoe shukrani kwa mume wake kwa hiyo zawadi amemletea. Atoe shukrani nzuri.
Hata kama ni zawadi nyingine ovyo ovyo tu.
Hata kama ni mbaya, atoe shukrani kwanza, amwambie I appreciate, thank you kwa kunipatia zawadi. Aende afae hiyo nguo na kasoro zake. I'm communicating.
Mbona unawapa mama kazi ngumu hii?
Asante. Aende afae hiyo nguo na kasoro zake, alafu akuje mbele ya mume wake. Kama nguo mzee alinunua ni ndogo, ache ikiwa ndogo. Wacha mume afanye nini? Aone. Amwambie, my husband, I appreciate your gift. Lakini angalia haukujua my size. Can I tell you this is a softer way ya kumwambia kwamba haukutumia your homework kununua nguo. Umeniletea nguo nzuri lakini ni fupi. Mume mwerevu anasema, my wife, I'm sorry. I didn't know. Najua nilipoiangalia ninaona itakutosha. Sasa kila tutafanya kwa sababu ni fupi, ile risiti ambayo nilinunulia niko nayo. Tuende na wewe ili tufanye nini? Tubadilishe ufae ile inakutosha. Tumeogopa kuletea wake zetu zawadi ambazo hatujui watazipokea kivipi. Mama mzuri ambaye anataka ku maintain friendship kwa kutokana na gift za mwanaume, kitu cha kwanza appreciate.
Ndio.
Kitu cha pili muonyeshe kasoro mahali iko. Kitu cha tatu mrequest kama hii nguo inaweza kubadilishwa ili ulete your type. Wakati mwingine sisi tuko color blind. Unaona madoadoa kwa nguo hata hujui size gani hiyo, unasema nipatie hii.
Na madoadoa pengine si rangi ya mama.
Alafu unakuja si rangi ya mama. Ukifika wanakuuliza hii ni nini umefanya. Most men are color blind. We don't mind about ni maridadi gani. Ile ambayo uliona ile flower imekufurahisha, sema hii my wife akivaa atakaa vizuri. Lakini mama akiiona anasema mbona umeniletea nguo ya mama wazee? Ndio sababu unaona mke wako anachukua ile nguo ulimnunulia anapatia mama yake kama zawadi.
Ndio.
Inakera yule ambaye ameinunua. So on the other side, upendo wetu umepungua sana wakati we don't appreciate our wives. Mama amefanya kitu jambo nzuri. Najua nilisema kama kuna kitu ambayo inafurahisha akina mama zaidi ni kumu-appreciate, kumpenda na kumrespect. Umuonyeshe ya kwamba yeye yuko. Mama amepika chapati nzuri, zile ambayo tunasema siko na layers, amechukua a lot of time.
Ziko na layers zile za Mombasa.
Unajua hiyo kutengeneza hiyo kitu ya layers, amechukua a lot of time.
Ndio.
What is in the mind ya huyu mama? Anataka kupikia bwanake chakula akule mpaka naye ajue alioa mke. Now after umekula, kuna kitu ana expect.
Ndio.
Appreciation. Oh, this is wonderful. Ama saa hilo unararua. Unajua ako hapo ana watch. Hilo unafanya kazi. Unararua. Chapati ya kwanza imeanguka, ya pili imeanguka, anasema haya, huyu mtu amependa hizi vitu. Ya tatu, ya nne, ya tano, unaanza kulala na kukoroma mbele ya meza.
Si umeshiba?
Sasa hausemi kitu, umeshiba, sasa ni kulala. Mpaka unasikia mama akikwambia kama mtoto kwa hasira. Sasa unalala nini kwa meza? Si uende ufanye nini? Si uende ulale. Unajua hiyo si statement ambayo ni nzuri.
Tayari amekasirika.
Amekasirika, alifanya kazi ya bure. Ameweka nyumba katika hali safi. Kila kitu kimebadilishwa. Chakula ni bora. Alafu wewe mwanaume unakula bila kusema I appreciate.
Asante.
This is nice.
Asante.
Unajua hiyo ndio mama anatafuta. So appreciation in both sides isipokuweko inapunguza upendo nyumbani. Yeah.
Asante sana. Hiyo imekaa vizuri.
Yeah.
Na sasa nataka pia tuongelee hili jambo zima kwamba tumezoea kwamba sasa tuko katika lugha ya kiutu uzima kwamba mimi naendesha gari katika barabara. Lakini hivyo ndio tumejua tangu tukianza mahusiano. Lakini nafika wakati sasa mzee anataka gari tuendeshe baharini. Hiyo hali, hayo mabadiliko, mtu anafanyaje ili angalau tuweze kupatana wakati ambapo tuko pale katika tendo la ndoa na mtu anasema mimi nimechoka na kuendesha gari baharini, leo nataka tuliendeshe juu ya mawingu.
Asante. Wakati mwingine haya mambo yamefundishwa katika vitabu, yamefundishwa ya kwamba si vyema kuwa na njia moja ya kufanya tendo, maana kuna njia ambayo inaweza kuchosha.
Ndio. Ndio.
Ni vizuri watu wajifundishe njia tofauti. Na katika kujifundisha njia tofauti, usisome peke yako, soma mkiwa na mwenzako, ili asije akaanza kuuliza maswali, hii maneno unaniletea umetoa wapi?
Umetoa wapi?
Maana hiyo ndiyo imeleta shida. Soma mkiwa pamoja, kuwa na mawazo pamoja, anza kutafuta mbinu mkiwa pamoja, mfurahie. Sisi katika hali ya utumishi wa counseling tumeitwa sana katika hizi groups za couples ambao wako na retreat. Kuna watu ambao wameendelea sana katika nchi yetu ya Kenya. Mama na baba wanapanga retreat pamoja na wengine katika society ama katika kanisa, ya kwamba once per year tunaenda kujifundisha mambo ya familia kule nje, tujifurahishe, tujivinjari, na sisi tufanye ndoa yetu ionekane iko young.
Iko na ladha.
Wanaleta wazungumzaji ambao ni counselors, wengine ni watu wa afya, wengine ni yani, wanaleta watu ambao wanakuja kuwafundisha vitu ambao wanataka kujua katika hali ya maisha ya ndoa. Nikisema mambo ya afya ni kusema miili yetu hugeuka, magonjwa ikaingia. Wanataka daktari aje azungumzie mambo ya prostate, mambo ya pressure, mambo ya diabetes, mambo ya cancer, ili waanze kuwa aware ya kwamba katika hii hali cancer zinaingia, tunakaaje katika hiyo retreat. Wanaleta mtu counselor ambao ni wa family life azungumzie mambo ya maisha ya ndoa, vile tunavyoendelea kukua, ni nini ambao kinafanyika, ni nini ambao tunastahili kufanya ili tuendelee kuwa pamoja, kwa sababu we will need each other. Tutahitaji mwenzako baada ya kuzaa na baada ya kuretire, maana maisha yanaenda yakiwa in different phases. Now ukipata wazazi ambao wako between 35 mpaka 55, hawa ni wazazi ambao wanapitia kipindi ya midlife crisis.
Ndio.
Wengi hawajui ya kwamba ni kipindi ambao kinafanana na adolescence.
Ndio.
Hapa ndio familia nyingi wanasumbuana. Sasa katika hiyo retreats ambayo tunasema mafundisho hawa yakipatia hawa watu wawe between 35 mpaka 55, wanaelewa, oh, hivi ndivyo, hii ndio inafanya mume wangu ana behave hivi na mimi na behave hivi, kumbe ni kipindi cha shida hiyo. Wanaanza kurekebisha. Wale ambao hawajafundishwa wanafikiria ni kukataliwa, amefanya nini?
Amekataliwa.
Amekataliwa. Kumbe ni kipindi tuseme kama menopause. Menopause akina mama wengi wanaingia menopause pasipo kujua menopause ni nini. Wengi huwa wanakuja kusema nimegonjeka, nakwambia niko na temperature inaruka mara moja, temperature inafuma kwa mwili sielewi, halafu ikifika masaa fulani inapoa, I don't know ni ugonjwa gani huu. Hajafundishwa. So retreats hizi zinaongeza upendo nyumbani, zinaongeza maarifa nyumbani, ili watu wajue jinsi ya kuendelea ku maintain uhusiano wa upendo nyumbani.
Kwa hivyo mnashirikiana nyote wawili katika haya mafundisho, si mmoja ndo anakuwa mbunifu zaidi.
Yeah. Haya mafundisho ili unajua mmoja akiwa mbunifu na asifundishe mwenzake atakuwa accused ya kwamba hizi style anatoa wapi. Inaonekana uko na mambo mengine unafanya kule behind the scenes, hiyo umetoa wapi? Tuseme kama ni mama ame challenge mume ya kwamba tufanye hivi, italeta shida. Mume ataanza kuuliza hii maneno unaleta umetoa wapi? Hata kama awe amefundishwa kanisani ama awe amefundishwa wapi, akiwa peke yake hawezi kutekeleza mpaka involve yule mwenzake. Kwa hivyo ni vizuri, najua ni njia moja nzuri ya kuanza kuenjoy maisha ambayo Mungu aliwaumba nayo. Yeah.
Lakini nadhani sijui swala zima la wakati ambapo mnaingia katika ubunifu huu, pia ni muhimu kuzingatia mwenzako kwamba pengine hautamjeruhi, Ama
Sana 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 kuna watu ambao wameenda beyond boundaries.
Kwa sababu saa ingine unapata mama anakuja anasema kwamba ai, mimi pale niko na kituko, yule mtu ambaye mmenipatia vitu ambavyo ananiuliza na ni kama mimi siwezi. Ama mzee anasema ai, amenipeleka katika ngazi zingine, hizo highway mimi siwezi.
Asante. Unajua lazima iwe ni kitu ambayo kinakubalika kwa sababu aim ni enjoyment ya watu wote wawili. Hiyo ndio aim. Na if possible, wacha watu waanze kutafuta mbinu hizi mapema. Msije mkaanza kutafuta mkiwa wazee wa miaka 70 ndio mnaanza kutafuta mbinu.
Mifupa inagongana.
Sasa hiyo ni nini? Furaha yenu hata kwanza hiyo miaka ambayo tunataja ya huko mbele, hii mambo si mkubwa sana kwa sababu tayari mumeishi na mama miaka mingi, mumezoeana, amekuwa kama dada yako, mnaheshimiana na kupendana, ile hakuna. Kuna uzuri wa uzee. Maana ile fitina yote ya mama imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Watoto wamefanya nini? Wameondoka. Sasa kazi yenu ni kuota moto, kupika, mnapika mkiwa jikoni, mkiwa pamoja na mnakulia hapo, mnabeba hiyo vyombo, mnaenda mnaosha, mnaenda nyumba kubwa mnalala.
Wameondoka.
Meaning miaka ya uzee ni upendo mwingi sana ambayo imerudi. Kwa sababu mama hana mwingine, ni wewe.
Ni wewe tu.
Mume hana mwingine, ni yeye. Hata hakuna kitu utafanya unamhitaji. So hapo hakuna shida. Shida iko hapa. Kama mnataka ubunifu wa any change ambayo mnataka muwe nayo, muifanye mkiwa wachanga katika maisha ya ndoa. Msifanye beyond boundaries ambayo Mungu aliweka. Maana kuna wengine ambao wameenda beyond wakaharibu. Enjoy life the way God created you. Na whatever ambao mnajaribu kuingiza katika maisha hayo iwe ni acceptable to all. Usifanye kitu ambao wewe mwenyewe ndio utafurahi, mwingine anafanya nini? Anaumia. Si haitakuwa sawa. So suala hili la uhusiano wa nyumbani, lazima upendo ujengwe na wote wawili, si mmoja tu. Japo kuwa katika African setup mwanaume ndiye anachokoza.
Ndio anachokoza kweli.
Asipochokoza dunia inanyamaza yote, si vizuri. Ni vizuri mshirikiane kujenga ndoa yenu nyumbani. Yeah.
Asante. Hapa tu katika swala zima pia la mapenzi. Ni ukweli kwamba tunaishi katika tamaduni za Kiafrika. Wakati fulani kuna mabadiliko yanatendeka pia, ni kama kasoro hiyo kwamba unapata mume anaanza kutoka pale nyumbani, pengine anaanza
Uhusiano nje.
uhusiano mpya tofauti na pengine mwanamke mwingine ama mwanaume mwingine ambaye si mume halali wa ndoa. Na hili pia tumeona kwamba limeleta mfarakano pale nyumbani.
Yeah.
Hili nalo tunalishambulia vipi ndio angalau tuweze kurekebisha mambo yaweze kuwa sawa?
Asante. Kuna watu wengine ambao hawana mipaka. Saa yote macho yao yako nje kutafuta tena kuna wengine wazuri zaidi kuliko mke wake. Huyo ni mtu ambaye amegonjeka na ugonjwa wa dhambi ya kusurura. Sitaki kumzungumzia huyo, kila mtu anajua huyo amevuka nini? Mipaka.
Amevuka mipaka.
Nataka kurudi kwa watu wawili ambao wamependana na wako na family. Unaweza kupata tatizo la huyu mwanaume ambaye ametoka kwenda kule nje kutafuta limetokana na nyumbani. Mama asilaumu mwanaume huyo ambaye ameenda nje. Si kesi zote, lakini nataka kusema hii.
Ndio.
Asimlaumu sana kwa sababu ameenda nje. Kwa sababu kosi ya kwenda nje inaweza kuwa ni mama mwenyewe amefanya nini?
Amesababisha.
Ameileta. Ama iwe huyu mwanaume mwenyewe hatosheki na kutunza familia yake nyumbani, ndiye ameanza kuwa na affairs nje. Na pia usisahau ya kwamba shetani yuko. Majaribu huja. Majaribu yanapokuja yakishinda akili ya mwanaume, utampata ya kwamba ameanza kuwa na affair wapi? Nje. Si vyema affairs zikianza kuwa kule nje zinavunja uhusiano wa nyumbani kabisa. Maana huyu ambao umekaa naye miaka mingi unafikiri yeye ni mbaya, lakini yule ambao umepata nje hivi karibuni unafikiria ni nini? Ni mzuri. Wanawake wote duniani wanafanya nini? Wanafanana. Kama wewe ungependa kutunza upendo ule wa nyumbani na utunze ndoa yako, ni vizuri kuishi na mke wako wa ndoa. Biblia inafundisha, hata sisi washauri tunafundisha. Maana unapo maintain Unapo maintain your wife na ajue ya kwamba ni yeye na yeye ajue ni wewe, mkae katika hiyo hali, muheshimiane, mu appreciate each other, muongezeane nguvu, mnaishi muda mrefu mkiwa na amani ambayo haijawahi kuonekana. Lakini kuteleza, mwanze kutafuta tena mapenzi nje, hiyo ndio chanzo ya kuleta magonjwa, hiyo ndio chanzo ya kuvunja ndoa, hiyo ndio chanzo ya kuwa na wake wawili, wake watatu. Na unapoleta mmoja, ujue yule wa kwanza ameenda hata kama yuko.
Kwa hivyo bado anahesabiwa.
No, yuko, lakini hayuko na wewe. We don't solve a problem by creating a new problem. Wakati mwingi tunafikiri ya kwamba unapoenda kutafuta mwanamke mwingine nje ulete, yeye yule wa nje ni mzuri kuliko huyu ambao umewacha hapa. Ni vile hamjaishi na yeye muda mrefu na yeye umjue ya kwamba hata huenda ni mbaya zaidi kuliko huyu ambao unatoroka.
Kuliko ule wa.
So we don't solve a problem by creating another problem. Jaribu kusolve hii problem ambao uko nayo ili nayo huyu ambao mko naye muishi naye kwa sababu unamjua. Yeah.
Hayo ndio mapenzi.
Hayo ndio mapenzi. Safari ya ndoa, ndugu yangu, ni ndefu. Ni ndefu na inahitaji commitment. Inahitaji kuvumiliana. Inahitaji kurekebishana. Inahitaji mazungumzo. Maana if you are not ready to talk about shida ambayo iko katika familia yako, do not expect peace, do not expect love. Love hupaliliwa, lazima uondoe
Lazima utoe visiki na magugu.
visingiti ambavyo viko, ung'oe vyote, ili uache yule mtu awe free kwako na wewe uwe free kwake. Yeah.
Asante. Pengine tu kwa kumalizia hapo tu katika swala zima la mapenzi na wale ambao wamezidi kutusikiza na wanaona kwamba pengine mapenzi hawajakuwa wakifanya jinsi inavyotakiwa na vile maneno umeyasema. Je, bado kuna tumaini kwao na wanaweza eka bidii kuanzia leo, ama kuna wakati fulani inafika na unaweza sema sasa ni kama mapenzi yaliisha kabisa? Na hapa kuna mwingine anasema haya maneno yote mmesema hapa, nimejaribu kuhug, nimejaribu kuleta zawadi, lakini naona ni kama hakuna tumaini, ni kama limeisha, ni kama najaribu kuyeyusha kitu ambacho hakipo.
Unajua huyu ambaye atalalamika hivyo ni yule alianza baada ya mambo kuharibika. Maintain uhusiano wako na mke wako na mume wako vile mlianza, jaribu ku maintain. Ukianza kuona mwanya kidogo ya kwamba kuna kuachana, hapo ndio mahali unatakiwa uaddress mapema kabla hiyo mwanya haijakuwa nini, haijakuwa kubwa.
Kubwa.
Nataka kusema hivi, Mungu hakutuumba bila kuwa na sababu ya kwa nini alituleta pamoja. Mapenzi haya yasipotunzwa na kupaliliwa, obviously kuna majuto ambayo inaweza kutokea kwa hiyo nyumba. Ni jukumu la mume kumpenda mke wake kwa dhati. Ni jukumu la mke kumpenda mume wake kwa dhati. Tunapoheshimiana, tunapokuwa committed. Unajua hii kitu ambayo tunaita mapenzi iko very slippery. Pasipo watu kuwa committed into marriage, ya kwamba nilioa na ni huyu na ni yeye, awe amekuwa mapengo, iwe meno imeoza, ni yeye. Hiyo ni commitment. I married this lady, hata awe na kasoro ipi, ni mke wangu. Hiyo ni commitment. Unajua ninapoendelea kusema mambo haya, nataka kuambia watu ya kwamba kugeuka sura sio mwisho wa nini? Wa ndoa.
Mapenzi.
Sio mwisho wa mapenzi. Kung'oka meno sio mwisho wa mapenzi. Kukunjana uso sio mwisho wa mapenzi. Bado she is your wife. Na nataka kuencourage akina mama pia ya kwamba hata kama umekunja uso, mume wako hakuoni ni vile umekunjika uso, anakuona vile alikuona akikuoa. Meaning macho yetu yako na picha yako ya kwanza. Hivi ni kusema upendo wetu bado uko hata kama tumefanya nini? Tumezeeka. Na nataka kukuambia Tabunacha pia, watu wazuri wanaweza kupendana pia bila tendo la mapenzi.
Ndio.
Mnaweza kuendelea kupendana bila tendo la mapenzi ikiwa mliheshimiana na mliamua ya kwamba mnaoana. So ni vizuri kwa vyovyote vile muhifadhi ndoa yenu. Yeah.
Asante sana mwalimu.
Tunashukuru kwa mafundisho mazuri.
Thank you.
Na Mungu azidi kukubariki.
Barikiwe pia.
Mtazamaji, iwapo una swali lolote ama una kitu chochote ambacho kimekushtua kidogo katika moyo wako na ungependa kushare pamoja na sisi, tuko katika mitandao ya kijamii, katika Facebook kuna simu namba pale katika runinga yako, unaweza tuma ujumbe mfupi na tutaweza kusaidiana katika hiyo hali. Na iwapo ungependa kutizama vipindi hivi, tuko katika mitandao ya kijamii pale YouTube, unaweza tembea pale na utapata tumepakua video hizi na zingine nyingi za mafundisho mazuri kama haya. Na hata pia ukitaka muda tunaweza kuunganisha na mshauri wetu na akakupa ushauri na saa zaidi, kama unataka ile tunaita Kiingereza one on one, yupo kwa ajili yetu. Kwa hivyo usiogope na lolote lile lisikusumbue moyo wakati unapoendelea na maisha yako ya ndoa. Mwalimu Omandi, Mungu akubariki sana.
Barikiwe pia.
Na tuzidi kupendana katika hali zote. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mungu akubariki wewe na hali zako.